Wako katika watu ambao ni ndugu zetu Waislamu waliozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bidhabt bid'a sugu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema ni bid'a hasana, ni uzushi mzuri. Tutapima maneno haya na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Muislamu, tizama haya maneno, upime makini, uone mwenyewe ni nani anayezungumza haki katika suala kama hili. Qalu bid'atun hasana, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika hii aya kuwa hii dini ameikamilisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pale alipomwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikawaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hivyo dini iliyokamilika ni ile dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Neema iliyotimia ni neema ya dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Uislamu ambao Allah ameuridhia ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Qalu bid'atun hasana, والنبي صلى الله عليه وسلم يقول فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wakajibu kuwa kuna bid'a iliyo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Wakajibu la, bali kuna mambo ambayo si katika upotofu. Tayib, wamalizia na hii hadithi wa kulla dalalatin fi nar, na waseme kuna upotofu gani ambao ni wa peponi, kama walivyogawanya kullu mwanzo mpaka mwisho. Ni upotofu gani ambao utawaingiza watu peponi wawaelekeze Waislamu katika upotofu kama huo, waliyadhu billah. Qalu bid'atun hasana. وقال ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه كل بدعة ضلالة، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Kila uzushi ni upotofu, fuateni msizue, mmetoshelezwa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Qalu bid'atun hasana. Faqala lahum Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a ni upotofu, hata wakiona watu kuwa ile bid'a ni nzuri. Qalu bid'atun hasana. Qala al-Imam Malik, إمام دار الهجرة رحمة الله تعالى عليه، من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. Watu hawajui uzito wa bid'a na uovu wake. Yoyote anayezua uzushi katika hii dini kisha akauona ni mzuri, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, waliyadhu billah. Kwa dalili gani? Qala lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, basi Chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kuwa dini leo. Kisha jiulize Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya da'wa 23 hata siku moja asisherehekee mazazi yake? Ikiwa ni kheri angetutangulia mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq atawale, ambaye ni rafiki yake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wake, asisherehekee hata siku moja mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab akatawala alivyotawala al-Khalifa ar-Rashid al-Faruq, asisherehekee hata siku moja. Dhunnurain Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, miaka aliyotawala asisherehekee hata siku moja. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa huwa min ali baiti Rasulillah, katika watu wa nyumba ya Mtume sallam, akatawala alivyotawala, hakusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardah, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallam, miaka iende asisherehekea mazazi ya Mtume sallam. Muawiya, ad-dawlatu al-umawiyya, ad-dawlatu al-abbasiyya, miaka yote ina kurun zipite, iwe wale watakaokuja baada yao watawatangulia wale wema katika kheri.